Pamoja na unabii wao ameingia utumwani, ni nabii, lakini akakataa, akasema sisi hatutaki kula hivyo, tunataka kula vitu vya tofauti, tunataka maji na mtama. Kwa nini maji na mtama? Unajua sometimes watu hawaelewi, kati ya vyakula vilivyo na afya duniani ni mtama. Ziko aina 30 za mtama, ulimaji wa mtama, lakini asilimia 29 za mtama wanakula ng'ombe na wanyama wengine kule Marekani. Mtama mmoja tu unalimwa Afrika ndio wa chakula. Haleluya! Na mtama huo una vitu vizuri sana ndani yake. Faida ya mtama ni kwamba inaweza kukusaidia, inazuia kansa. Yaani unapokula tu mtama inazuia kansa usipate. Ukila mtama vizuri. Hawezi kunielewa. Sasa wanachagua kitu kigumu kidogo, na mtama sio virahisi kuula. Faida ya pili ya mtama, udhibiti ugonjwa wa kwanza. Yaani mtu anapokula tu mtama, kansa kwake kuipata ni vigumu sana. Jambo la tatu, faida ya mtama huongeza mzunguko wa damu. Hawa watu wakavitaka hivyo, tunataka tule mtama kwa sababu wanajua ni kila mtama inazuia kansa, ni kila mtama ni mzunguko wa damu unaenda vizuri. Ukila machips unakuwa mwanaume wa damu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako wewe ni mwanaume wa damu. Kwa hiyo hawa vijana wakakataa hivyo vitu kula, lakini kitu kingine wakasema tuwe maji. Kwa nini wanataka kunywa maji? Kwa sababu maji yana faida yake. Yaani kila kitu cha kimungu kina faida, kwa sababu wanajua Danieli alikuwa ni mtu mwenye akili. Kumbuka nazungumza na mtu Danieli ambaye ana akili. Alijua maji katika mwili wa binadamu, mwanaume maji ina sehemu asilimia 60 na mwanamke asilimia 55. Kwa hiyo mambo yanaenda. Tunaona watu wenye akili wanavikataa vitu vibaya vinavyoonekana, lakini ndani yao kuna baraka. Ndani yao vinaonekana ni vitu vibaya. Wewe ukisoma habari ya mtama na maji unaona ni vitu tu vya kawaida. Hapana, ndani yake kulikuwa na baraka. Na mwili wa mwanadamu uzito wote unategemea maji. Yaani uzito ulio nao ni maji. Watu wenye akili, yaani kuna vitu fulani wewe unaviona unasoma, kuna vitu fulani leo unaviona ni dhaifu, unaviona havifai, lakini mtu mwenye akili akiviangalia ndani yake anaona ni vizuri. Haleluya! Lakini maji pia ni moja ya kurekebisha joto mwilini. Cha pili, kwa nini walichagua maji? Maji husaidia na kuondosha udhaifu na mabaki ya uchafu mwilini. Yaani maji brother, wakachagua wakasema maji husaidia au kuondoa uchafu wote mwilini. Sasa ukitaka kuwa mweupe kunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Sijui na uchafu fanyeje, utaratibu wa kunywa maji, unakunywa maji. Jambo jingine, maji husaidia kupunguza uchovu mwilini. Mtu yeyote unayeumwa, ukioga maji ya baridi unapona. Mtu mwenye akili anachagua vitu vyenye akili.